Kufundisha wanafunzi, tujikite kwenye ufaulu. Jambo lingine kubwa, mwalimu mkuu, na kuomba tuzingatie kulima bustani. Tuna maeneo tena, wewe nimeona una maeneo mazuri sana huku fuga. Nataka tuende siku moja tufanye ziara shule ya sekondari Kristo. Wanalima, wanafuga, wanafunzi wanakula mayai, wanakula kuku, wanakunywa maziwa, kuna migomba pale, kuna bustani. Kwanza ile bustani inapendezesha mazingira mazuri. Tunaweza tukaongea na profesa kule SUA akatusaidia migomba, tukapanda pembeni miti ya matunda mingi sana, wanasaidia hata TFS pande maembe, machungwa, mipera. Wakati wa mapumziko wanafunzi wanaenjoy, huku tunapata mvua mara mbili. Tena mazingira ya hapa Kimanye ni mazuri kweli, udongo mzuri. Wanafunzi wao wanakuja na majembe, tulime bustani. Wakati mwingine hata yule aliyechelewa, baada ya kumchapa viboko, tunamwambia tengeneza tuta la bustani, unakuwa unalimwagilizia. Mwanafunzi mtovu wa nidhamu analima bustani, inakuwa ni adhabu, lakini yenye manufaa. Baadaye siku ya kila anasema kweli bwana, mimi siku ile nilichelewa, nimelima mchicha huu hapa. Sisi tunawaletea mbegu. Juzi nimeenda pale Kisutu, nimenunua mbegu shilingi 10,000, nimenunua mbegu nyingi kweli, Chinese, mchicha, maboga, yani 2,000, 1,500, 500 kamfuko kalijaa. Kwa hiyo niwaombe sana walimu tuwafundishe, na kilimo ni sehemu ya stadi za kazi. Zamani tulikuwa tuna kitu kinaitwa science scheme. Nilikuwa nawaambia wenzangu pale, mimi nilikuwa naongoza shuleni kwa kupika ugali vizuri na kukaanga dagaa. Kwa hiyo mtu akitaka kula ugali, mimi naenda kwenye meza ya magoti. Kwa hiyo kila darasa tulikuwa tunapika. Siku hizi wanafunzi anamaliza chuo kikuu hajui kupika, form 4 hajui kupika, form 6. Na ni moja ya vitu ambavyo vinachangia ndoa nyingi kuvunjika. Sasa hapa nachomekea, kwa sababu moja ya sifa ya mwanamke ujue kupika, umshawishi mmeo. Unakaanga dukani, mwanamume anaangalia TV sebuleni kila wakati, anaangalia jikoni. Haya, siku hizi kila chakula ni cha kununua. Na mimi nafikiri hata jambo moja ambalo mke wangu alinipendea ni kupika. Mimi kupika, OCD mimi nikikupikia, utatamani hata uniajiri ndio kitaka. Kwa sababu gani? Mimi nimeishi na mapadri miaka 17. Mapadri wanapika sana. Nilikuwa na padri mmoja na ni marehemu Padri Rwanga, anakwambia Magoti, acha kuzubaa, kukaangiza haraka haraka, mimi wali tayari. Tunaenda kila Alhamisi Musoma mjini tunanunua nyama nini. Kwa hiyo tukiingia jikoni, mimi niwaombe sana tuwafundishe stadi za kazi, zinasaidia. Kila mtoto anakuwa na, unaweza ukasema kila watoto 10 tuta moja au watano tuta moja, tuta moja. Na huku mbolea ni nyingi. Tule tukaomba hapa CEO akatuletea mbolea, mnaenda mnachukua, naweka pale mwalimu. Kuna mboga hizo wanakula, kwa sababu kuna somo la lishe, na Mheshimiwa Rais anasisitiza sana wanafunzi kula shule kwa ajili ya kupunguza utapiamlo. Lakini la muhimu ni kujikita kwamba malengo ya Mheshimiwa Rais ni kuona watoto wote wanapata elimu. Wale ambao zikipita siku 14, wewe siku 14 ngapi mwalimu mkuu?
Naam.
Baada ya kuripoti kwa mwana
Baada ya kuripoti
ambao hawajaja mnachukua hatua gani?
tunawafuatilia, tunahakikisha tufuatilie.
Tufuatilie.
Tunawasiliana wazazi, tunawasiliana viongozi wa wenye viti, tunakuambia, tunahakikisha aidha kama maana kuna wazazi wengine mtoto haji lakini wanakuwa wameshampeleka private. Sasa bila kutoa taarifa.
Sawa.
Kwa hiyo tunapata taarifa kupitia viongozi wa vitongoji na
Sawa sawa. Na sisi nafikiri tutakaa na madiwani pia wasisitiza na watendaji kuhakikisha wanafunzi wote wanaripoti shuleni kama Mheshimiwa Rais anavyoelekeza. Kwa sababu gani anawalipia ada? Wasi wanalipiwa ada, mzazi alichobakiza kununua viatu, uniform na madaftari basi. Kwa sababu huku Mheshimiwa Rais analipa karibia bilioni 23 kila mwaka, kila mwezi. Hiyo ni hela ya kuendeshea shule zote nchini. Na nyinyi mna fungu hilo mnalipata mwalimu, si ndio?
ndio.
Sasa fungu linakuja, wanafunzi hawapo, sinakuwa matumizi ambayo hayana maana. Baada ya kusema hayo, mwalimu mkuu, mimi nikushukuru